Tena katika ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja, nia na madhumuni ya kuwaita katika ofisi yetu hii leo tarehe 8 mwezi wa 7 2023, tulikuwa na kikao cha kamati ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Kusini Unguja. Pamoja na mambo mengine, tumemzungumzia swala zima la maadili ya mwanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Kiongoni, ndugu Ali Abedi Amani Karume. Tumepokea mapendekezo kwa vikao mbalimbali kutoka vikao vya chini, vimekwenda kwa utaratibu, tumejaribu kuvipitia, na sisi kama chama mkoa, kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 ibara ya 89 ni kazi za halmashauri kuu ya CCM ya mkoa. Kifungu kidogo cha ibara hiyo, kifungu cha 8 kinasema, na nukuu, kuangalia mwenendo na vitendo vya mwanachama na viongozi wa CCM katika mkoa na inapolazimu kutoa taarifa kwa vikao vinavyohusika. Na kama hiyo haitoshi, ibara ndogo ya 14, kifungu kidogo cha 14 kinatuelekeza hivi: kumwachisha au kumfukuza uwanachama mwanachama yoyote endapo itaridhika kwamba tabia na mwenendo wake vinamuondolea sifa za uwanachama, na mwanachama anayeachishwa au kufukuzwa wanachama anaweza kukata rufaa kwa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa maana hiyo, baada ya kupewa na nguvu na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi na kupitia yote tuliyoyapata kutoka ngazi za chini, halmashauri kuu ya CCM ya mkoa imeridhika na imeridhia kwa kauli moja kwamba kutokana na kauli na vitendo vya mwanachama huyu ndugu Ali Abedi Amani Karume, tumekubaliana kumwachisha uwanachama wa Chama cha Mapinduzi na aturudishie kadi yetu ya Chama cha Mapinduzi nambari C 000/2809/993/1 iliyotolewa tarehe 17 mwezi wa 3 20.